Tumepata washiriki wengi, washiriki wengi. Kwanza wale wa mwaka jana asilimia kubwa wote wamethibitisha kushiriki, lakini nimemuomba msemaji wa klabu ya Simba Ahmed Ally ashiriki. Ahmed Ally ni hodari pia katika mambo haya, nyinyi ni mashahidi. Nimemuomba ashiriki. Ratiba yao ya Simba imekaa kimkakati, wanacheza tarehe 19 na Pamba, na ndio siku hiyo ya hafla yetu, lakini mwambie afanye juu chini, ashiriki katika namna ambayo atasaidia na yeye kufanya inspiration. Lakini pia tunajaribu kuwatafuta msemaji wa Yanga na watu wa Young Africans washiriki. Nimeambiwa na watu wangu kwamba Famau mshiriki wa mwaka jana atakuwepo, ambaye ameshinda. Niliulizwa swali hapa last week kama anaruhusiwa kushiriki, imethibitika kwamba anaruhusiwa na atashiriki, amethibitisha. Lakini pia kuna, ingawa sio neno sahihi, anaitwa influencer, sidhani kama wale ni influencer, anaitwa nani yule? Godianga, naye atashiriki, watashiriki. Lakini pia nimemuomba mdogo wangu Nifa. Nifa nimemsikia akisoma Qur'ani mara kwa mara kwenye social media, anaisoma vizuri na very popular sasa hivi kwenye social media zetu, hususan kwa wasichana na kidadada, kwa sababu ya aina ya biashara anayoifanya. Ndio matakwa ya soko la sasa. Anafanya kazi nzuri kwenye biashara na amekuwa popular, namba ya followers imeongezeka na anajituma. Unajua, ukiona mtoto wa kike anapambana, anajituma, na ukijituma kuna wakati lazima upate ka upinzani. Ukifanya vizuri siku zote katika jambo lolote lazima upate upinzani.